They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Very good morning to you and welcome to the Workers' Prayer,
Habari za asubuhi na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi,
where we pray for the workers,
ambapo tunaombea wafanyakazi,
where we present our day before God.
ambapo tunawakilisha siku yetu mbele ya Mungu.
But before we pray for the workers,
Lakini kabla hatujaombea wafanyakazi,
I already have the word for you today
nina neno hapa kwa ajili yako
in regard of what is happening today.
kulingana na kile kinachoendelea leo
In the book of James chapter 1,
kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12
verse number 12, it talks about the blessed person.
inazungumzia kuhusu mtu aliyebarikiwa.
The blessed person.
Mtu aliyebarikiwa.
The Bible is going to tell us who is the blessed person.
Biblia itaenda kutuelezea yule ambaye anabarikiwa.
It says like this, verse 12, blessed is the man who endures temptations, for when he have been approved, he will receive the crown of life which the Lord has promised to those who love him.
Inasema kama hivi, amebarikiwa mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
So we see here the kind of person who is blessed.
Kwa tunaona aina ya mtu ambaye amebarikiwa kulingana na Biblia,
According to the Bible, is not just who overcomes and conquers material blessings,
si tu yule ambaye ameshinda na kuteka vile vitu vya kimwili tu,
but the one who overcomes
lakini yule pia anayeshinda
those things that threaten to take the most important thing from the person.
vile vitu ambavyo vinamtisha kuchukua kile kitu cha muhimu kwa yule mtu,
Things that threatens our faith in God.
yaani vile vitu ambavyo vinatishia imani yetu mbele ya Mungu.
When we overcome those ones,
Tunapovishinda hivyo vitu,
we are truly blessed.
tunakuwa hakika tumebarikiwa.
That's why, dear friends,
Na ndio maana ndugu rafiki, leo Jumatano tunaanza
today on Wednesday, we are starting the 5 Wednesdays of the foundation of faith.
Jumatano tano za msingi wa imani.
What makes faith strong?
Kipi kinachofanya imani iwe na nguvu?
What makes the person to stand
Kipi kinamfanya mtu asimame na kushinda?
and overcome? That's what is going to be talked about in this service today.
Hiki ndo kitu ambacho tutaenda kuzungumzia leo kwenye ibada.
Find our church today
Tafuta kanisa letu leo na tutembelee
and visit us there and learn, because this is the most important thing
na ujifunze, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho ni muhimu sana,
for you to have the foundation of faith
ili uwe na msingi wa imani kushinda
to overcome those things that threatens your faith.
hivyo vitu vinavyotishia imani yako.
All right? So we are waiting for you to join us.
Sawa? Tunakusubiria uungane na sisi.
Now we are going to take a short break.
Tunaenda kwenye mapumziko mafupi.
When we come back, we pray for the workers.
Tutakaporudi tutaenda kuombea mfanyakazi.
Let us have a moment of prayer.
My God, in the name of Jesus, we have seen from this verse, my Lord, that the blessed person is the one who overcomes those things that threatens the most important blessing of our life, which is our salvation. Is not just the one who conquers a job, promotion, success. We pray for them to have a decent, but above all, the victory that we want them to, it's against, my Lord, temptation, against doubts, against fear, those things that threaten, my Lord. That's why we ask you to consecrate the word. When we drink together with them, let them receive the strength of faith, the power of faith for them to, in the name of Jesus Christ, bless also the of Tanzania and all over the world, those who are watching us, my Lord. Let them be blessed for the honor and for the glory of your name. In Jesus' name, amen. Drink your water, please.
Kunywa maji yako tafadhali.
And this is Workers' Prayer.